Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana sana kifo cha mtoto wetu ambaye inasemekana kwamba ameuawa na wenzie pale shule ya sekondari Qash, kwa sababu ambazo kimsingi hazikuwa na maana ya kufikia kwenye tukio ambalo limefikia. Kwa hiyo nikiwa kama mzazi pia, ukiacha mbali kwamba mimi ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali kwenye mkoa, lakini nikiwa kama mzazi najaribu kuvaa viatu vya wazazi wenzangu, nawatakia pole, lakini pia nawaombea kwenye kipindi hiki Mungu awape subira, kwa sababu kwa kweli hali ni ngumu sana kwa muda huu. Lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa tunaendelea kutoa maelekezo, na nimeendelea kutoa maelekezo mara nyingi, na ninatoa maelekezo tena sasa hivi kwa katibu tawala na timu yake asimamie vizuri. Kwa kweli tunahitaji uangalizi wa kutosha. Wazazi wanapopeleka watoto wao kwenye shule za boarding wanategemea kwamba wazazi na watumishi ambao wako pale shule kuwa walezi wa karibu, walezi namba moja, lakini walinzi wa watoto hao. Sasa kama inafika sehemu watoto wanaweza wakawa na uhuru wa kuamua kumwadhibu mwenzao na wakiwa kwenye himaya ya shule, manake ni kwamba panatakiwa kufanyiwa kazi ya ziada. Kwa hiyo ukiacha watoto ambao sheria itaenda kuona namna gani ya kufanya, lakini pia nikiwa kama mkuu wa mkoa namwelekeza katibu tawala pia kuchukua hatua haswa sheria za kinidhamu dhidi ya walimu wote watakaobainika kwamba walikuwa ni sehemu ya uzembe huu, lakini hata na waangalizi, kwa sababu kwenye shule hizi kuna waangalizi. Kuna waangalizi wa watoto wa kiume, mapatroni, kuna waangalizi wa watoto wa kike. Alikuwa wapi wakati watoto wanabebana, au alikuwa wapi wakati watoto wanafanya zogo, au aliona kitu cha kawaida? Kwa hiyo inawezekana zikichukuliwa hatua za kutosha za kinidhamu italeta funzo kwa wengine. Lakini watoto hawa wamepata changamoto kwa kudaiana simu. Lakini kimsingi ningependa niseme kwamba haikuwa simu ya matumizi ya kawaida, ni kishikwambi. Wale ni kidato cha 4 ambao wanaruhusiwa katika mazingira kadhaa kutumia vishikwambi kwa ajili ya masomo. Ni kishikwambi. Sasa hata kama ni kishikwambi bado ni simu, lakini pia haiwezi kuzuia kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, walimu kuweza kuona kwamba kilichopo shule ama kilichopo mabwenini kwenye mazingira ya watoto ndicho kilichoruhusiwa, na je, ipo kwa ajili ya matumizi hayo tu, kwamba vishikwambi hivyo pia, kwa sababu nakumbuka niliwahi kuelekeza kwamba vishikwambi hivyo pia vitengenezewe programu rafiki kwa ajili ya masomo tu ya watoto. Kwa hiyo kwenye hilo pia, wakati katibu tawala na timu yake wanafanya uchunguzi, ifanyiwe uchunguzi hiyo sio tu kwenye shule ya Qash, lakini kwenye shule zingine zote ndani ya mkoa wa Manyara, kujiridhisha kwamba vishikwambi hivyo watoto wa kidato cha 4 na kidato cha 6 ambavyo wanavitumia kwa ajili ya masomo yao. Na hii ni kutokana pia na mabadiliko ya masuala mazima ya masomo, teknolojia na vitu vingine. Watoto wanahitaji kusoma kisasa kidogo. Sasa tunapowapa pia watoto vifaa hivi, ni lazima tuwafundishe na kuwaelekeza umuhimu pia wa kuvitunza vifaa vyao, lakini pia kuvitumia katika matumizi sahihi yaliyotakiwa. Na mwisho kabisa, natoa onyo kwa waganga wa jadi, haswa wapigaji wa ramli hatarishi. Hapa tumeshuhudia kishikwambi tu, ramli ya kishikwambi tu imepoteza uhai wa mtoto. Lakini tupo kwenye kipindi kigumu hiki cha uchaguzi ambacho sasa inasemekanaga asilimia kubwa watu wanakimbilia huko kwa waganga wa kienyeji. Kwa kweli hatutowavumilia na tutapitisha msako wa kutosha bila ya kujali, kuhakikisha kwamba waganga hao ambao wanafanya ramli chonganishi wanachukuliwa hatua za kisheria. Tunakubaliana na mila na desturi za kila sehemu, tunakubaliana na wazee wa jadi, tunakubaliana na maombi mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na wazee wa kimila katika maeneo tofauti ambayo ni rafiki kwa mazingira. Lakini hatukubaliani na waganga waongo, wazandiki, wachonganishi na wauaji. Hawana tofauti na muuaji mwingine. Kwa na wenyewe nao pia watatafutwa na hatua za kisheria zitafanya kazi juu yao, pamoja na huyu aliyesababisha tukio hili kubwa, na yeye pia ataungana kwenye kundi la wengine ambao wamefanya swala hili zito, ili sheria iweze kuchukua mkondo na waweze kuadhibiwa kulingana na sheria zetu za nchi zinavyotuelekeza. Anatafutwa. Kwa taarifa ambazo tumezipata jana ni kwamba mganga alipokuwa anafanya, yani sehemu alipofanyia shughuli yake hiyo ya uongo uongo hiyo na udukuzi dukuzi ambao hauna maana, alikuwa ametoweka. Lakini kwa kuwa ni baba wa familia, inasemekana kwamba ana mke na watoto hapo. Huwezi kukimbia mbali na familia na huwezi kukimbia mkono wa sheria katika nchi hii. Naendelea kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi limtafute huyo mganga apatikane haraka iwezekanavyo, popote atakapokamatwa arudi hapa.
Lakini pia tunaendelea kushirikiana na wananchi katika maeneo yote ya mkoa, lakini hata nje ya mkoa. Watakapomuona mtu yeyote ambaye wana mashaka naye, wajue huyo kakimbia huku kwetu, kaleta balaa, kafanya zogo kubwa na kakimbilia huko. Na nina uhakika kwa kazi kubwa ambayo inafanya jeshi la polisi, tutamkamata ndani ya muda mfupi na tutamtia katika mikono ya sheria.
Mimi kwa majina naitwa Sosi Abdalla Sosi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Qash. Taarifa hizi za mshtuko nilizipokea mnamo saa 11 alfajiri asubuhi. Nilipigiwa simu na mkuu wa shule kwamba kuna tatizo limejitokeza ndani ya shule yake. Kuna mwanafunzi anahisiwa kwamba aliwaibia wenzake simu ya aina ya tablet. Wakaenda wakamchukua, wakamtoa darasani, na baada ya kufuatilia kufika hospitalini nilimkuta ameshafariki. Kwa hiyo kwa ujumla ni ramli chonganishi. Wamepigiwa ramli na mganga kusema kwamba huyu Atanasi ndio mwizi wa tablet. Mwanafunzi anaitwa Atanas Jonas Kongi, ni mwenyeji wa kijiji cha Samasi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Baada ya hapo walipomshambulia na baadaye walivyoona amezidiwa, wakaamua kumpa matibabu ya kwanza, first aid. Walivyoona amezidiwa na kabidi wamkimbize hospitalini. Wao hawakutegemea kama hilo litatokea. Walivyompeleka hospitalini, kapokelewa, wakarudi shule. Baada ya kurudi shule ndipo mwalimu akawashikilia na kuwaingiza kwenye gari lake, na baada ya kupokea taarifa kwa sasa kwamba amefariki, mwalimu kuwasafirisha kuwapeleka kituo cha polisi. Mpaka sasa wanafunzi walioshikiliwa wako 11, waliofanya tukio wako 12. Hiyo ndio idadi kamili tulioipokea, na sisi kama kijiji tunasikitika kwa tukio lililofanyika. Pia tumeongea na wananchi, tumeambiwa watulie, wasio na taharuki, kwa sababu mamlaka wenye kufanya kazi hiyo wapo. Mazingira ya hawa wanafunzi huwa wanalala bweni, wanakaa bweni, na baada ya wao kutoka huko kwa waganga wao huko, walipokuja wakamnyokea mwenzao kwenye bweni, kwa sababu wameambiwa ni fulani. Wakaja wakamkamata, wakamtoa ndani ya bweni, wakampeleka na nje, wakampeleka mwisho wa goli kule. Alipofika huko ndo wakaanza kumshambulia huko, wamempiga kweli huko. Na hata waliposema amefika hospitalini ameifia kule, inaweza ikawa si kweli, kwa sababu miburuzo, fimbo zilizopiga yote askari wamefika, wameona, wenye mamlaka wao wamefanya mambo yao, wamechukua vielelezo na hata wao wamethibitisha ni hapa alikuwa amelala, ndiko walikomfanyia shughuli zote. Maana kwamba yule bwana atakuwa kama vile wameshamalizia kazi huko kule, wamepeleka ushahidi. Baada ya kufanya mahojiano na wao, walisema walienda kwa mganga, na baada ya kufuatilia yule mganga, mkuta mganga mwenyewe amekimbia, chukua na familia yake kaondoka. Lakini tunashukuru jeshi la polisi linaendelea kufanya mawasiliano, limechukua namba zake, wanafanya kazi ya kutrack, na pia bodaboda iliyomchukua waliongea naye, na hivyo wamemfuata bodaboda ili kwa ajili ya mahojiano zaidi, maana wao ndio watasema kwamba amempeleka wapi. Mganga wao walioenda kule akawaambia kwamba huyu ndo aliowaibia simu, na wao wakachukua maamuzi yao kumkamata na kumshambulia mwenzao. Lengo ni kutafuta simu iko wapi. Nafikiri walipokuwa wanafanya vile hawakuwa na malengo ya kumuua, walikuwa na lengo la kujua simu imeenda wapi ili aeleze. Na baadaye alivyoona amezidiwa kupigwa, akasema iko na dada yake, walipewa namba, na zile namba baada ya kupiga haikupatikana simu, lakini askari wamechukua namba, watafuatilia kwa uchunguzi zaidi.
Kwa majina naitwa Amina Nuru, ni mkazi wa kijiji cha Endadosh. Marehemu alisemekana kwamba ameiba simu, lakini hiyo haijathibitishwa moja kwa moja kama ni kweli atakuwa ameiba simu au la. Ila sisi tunasema hivi, hiki kitendo sio kitendo kizuri na ni kitendo cha kukikemea sana kwa watoto wetu. Yule aliyoibiwa simu alitoka hapa akaenda kupigiwa sijui ramli, akapatikana huyo kijana, wakaja moja kwa moja kwa mchukua na kwenda kumpiga. Kwa hiyo hiki kitendo sio kizuri, hasa kwa hao waganga. Yaani moja kwa moja hichi kitendo mganga ndo alosababisha.
Umri wake ni miaka kama 17. Kwa umri wa miaka 17 bado ni kijana mdogo ambaye kwa vyovyote alikuwa na kesho nyingi zenye matumaini makubwa. Lakini matumaini haya yamezimwa na wenzake wahuni wachache ambao mpaka tunapoongea hivi Tayari tunawashikilia kama 11 hivi kwa ajili ya hatua za awali za kuwahoji, lakini na ikithibitika kupitia wenzetu jeshi la polisi watachukuliwa hatua kali za kisheria.